Hii ni sehemu nyingine inayoelezea maisha ya mwanasoka kutoka Misri ambaye ameliwakilisha taifa lake na klabu yake katika michuano mikubwa duniani, na hata jina lake limetajwa sana katika nafasi tofauti tofauti za kandanda. Hapa tunamzungumzia Mohamed Salah, wenyewe wakimuita Pyramid ya nne. Makala hii utaipata hapa hapa Dino Television pekee kupitia kipindi chake adhimu cha Super 12. Baki na sisi wakati wote, lakini nikukumbushe usiache ku like, ku comment na kushare. Na upande wa YouTube usiache kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lengo ni uwe wa kwanza kupata update stories zote tutakazokuletea. Leo tutayafahamu maisha ya nje ya soka ya Mohamed Salah baada ya kuyafahamu maisha yake ya soka katika sehemu iliyopita. Karibu tuanze na kumaliza kwa pamoja. Mohamed Salah ana mke mmoja anayetambulika kwa jina la Maggie. Salah na mkewe walifunga ndoa mwaka 2013. Wamebarikiwa mabinti wawili. Binti yao wa kwanza anaitwa Maka, alizaliwa mwaka 2014. Ametajwa kwa heshima ya mji mtakatifu wa Kiislamu wa Maka. Pia binti wao mwingine anaitwa Kayan, alizaliwa mwaka 2020. Mohamed Salah ni Muislamu na husherehekea malengo ya kufanya sujdi. Kuhusu kusherehekea lengo hili, Salah aliambia CNN, ni kitu kama kuomba au kumshukuru Mungu kwa yale niliyopokea. Lakini ndiyo ni kuomba tu na kuomba ushindi. Nimekuwa nikifanya hivyo tangu nikiwa mdogo, kila mahali. Salah anapenda sana na anafurahia kucheza kandanda kwenye PlayStation yake. Na amekiri kwa utani kwamba Salah katika mchezo wa video ana nguvu zaidi kuliko yule Salah halisi. Mohamed Salah pia amefichua kuwa chakula anachopenda zaidi ni kushari, sahani ya wafanyakazi wa Kimisri, ambayo kikawaida hutengenezwa kutokana na mchanganyiko wa wali, tambi na dengu, na kuongezewa kwa chaguzi mbalimbali ikiwa pamoja na nyanya zilizotiwa viungo, mbaazi na vitunguu. Wakati wa uchaguzi wa rais wa mwaka 2018, idadi kubwa ya karatasi za kupiga kura zilizoharibika, zikizaniwa kuwa zaidi ya milioni 1, zilihusisha wapiga kura kuvuka majina yote mawili ya wagombea na kuandika jina la Mohamed Salah badala ya wagombea hao. Hii ni kuonesha ni jinsi gani wananchi wanavyomkubali Salah na pengine wakitamani hata awe rais wao. Kwa upande wa ufadhili, Salah ana mkataba wa ufadhili na wasambazaji wa nguo za michezo na vifaa vya Adidas. Huvaa viatu vya mpira vya Adidas X18. Alionekana katika tangazo la kibiashara la Kombe la Dunia la mwaka 2018 la Adidas pamoja na wachezaji wengine katika zizi la Adidas, wakiwemo David Beckham, Lionel Messi na Paul Pogba na mwimbaji Pharrell Williams. Mnamo Machi 2018, Mohamed Salah alionekana kwenye tangazo la Vodafone huko Egypt iliyopigwa picha ikitembea alama nyingi za Merseyside. Video hiyo ilitolewa awali kwa Kiarabu, lakini pia ilitafsiriwa kwa lugha ya Kiingereza. Mwezi mmoja baadaye alitaja kuwa alitukanwa baada ya sura yake kuoneshwa kwenye ndege ya timu ya taifa bila kibali chake kabla ya kuanza kwa Kombe la Dunia la mwaka huo, kwani mfadhili rasmi wa timu ya taifa WE ni mpinzani wa mfadhili wake. Upande wa hisani, Salah anashiriki katika miradi mingi ya uzalishaji huko Nagrig. Nagrig ni mji alikozaliwa ambapo watu wengi wanaishi katika umaskini, na miradi hiyo inatumika kusaidia wenye mahitaji. Huko hutoa pesa kusaidia kujenga shule na hospitali. Mradi huo unajumuisha ujenzi wa taasisi ya Al-Azhar na kitengo cha gari la wagonjwa. Katika mahojiano Al-Masri Al-Youm, baba yake Salah alidai kwamba mwanaye alikataa kupokea usaidizi wowote wa kifedha katika mradi huo. Wakati akiwa Misri, familia ya Salah iliwahi kuibiwa. Hata hivyo, mwizi huyo alikamatwa na kupelekwa polisi, huku baba yake Salah akijiandaa kumfungulia mashtaka, lakini Mohamed Salah alimshawishi kufuta kesi hiyo. Baadaye Salah alimsaidia mwizi huyo kifedha, akampa pesa na kujaribu kumtafutia kazi. Zaidi ya hayo, Mohamed Salah amesaidia zaidi ya familia 450 kwa Kwa kuwapa posho za kila mwezi, aliisaidia serikali kwa kutoa dola 300,000 za Kimarekani wakati nchi hiyo ilivyokuwa ikikabiliwa na matatizo ya kiuchumi. Mnamo tarehe 13 Agosti mwaka 2022, moto ulizuka katika kanisa la Abu Saifin huko Giza, Misri, na watu 41 walipoteza maisha kutokana na janga hilo. Baadaye Salah alitoa rambirambi kwenye mitandao ya kijamii na kutoa mchango wa pauni milioni 3 za Misri kusaidia ujenzi wa kanisa. Katika wakati wa vita vya Israel Hamas vya mwaka 2023, Salah alitoa wito wa msaada wa kibinadamu kuruhusiwa katika ukanda wa Gaza na mauaji ya raia wasio na hatia yakome. Salah pia alitoa kiasi ambacho hakikujulikana kusaidia watu wa Palestina. Kiukweli tunahitaji kujifunza mengi kwa Mohamed Salah. Hata kama watu hawatakuthamini kwa wema unaowatendea, usiache kuendelea kutenda wema. Malipo yapo kwa Mungu. Uendelea kutenda wema. Unaambiwa tenda wema mpaka ushindwe kuenda zako. Nikushukuru sana kuwa na mimi mwanzo mpaka tamati mwa makala hii. Nikukaribishe kufuatilia makala zingine zijazo. Hapa ni Dino Television, kipindi hewani ni Super 12. Makala hii imeandaliwa na Emmanuel Deogratias na kusoma kwenu na mimi Dennis Denominator.